Na tunaendelea vizuri na majukumu.
Basi hilo ni jambo la heri sana kubwa. Tuiangaze kwanza kambi yenu. Kuna wachezaji ambao walikuwa bado hawajajiunga na kambi, pengine tupate mrejesho, lakini pia na masuala mengine ambayo yanayohusu klabu ya Yanga. Manake mmetoa taarifa kwamba mnasaini mkataba mnono kweli kweli, lakini pia kuelekea pia wiki ya mwananchi. Karibu.
Asante. Kweli ni kama tulivyozungumza jana asubuhi kwamba kuna wachezaji watano ambao walikuwa hawajaripoti kambini kulingana na taratibu zao za usafiri. Tayari lakini katika hao watano, watatu wamekwisha wasili nchini, na ambao ni tayari Khalid Aucho amekwisha ingia kambini tayari, kama mlivyoona jana kufanya mazoezi. Fiston Mayele amewasili pamoja na Juma Shaban amekwisha wasili. Ambaye hajawasili ni Yannick Bangala ambaye tunataraji kwamba na yeye usiku wa leo pamoja na Bernard Morrison watakuwa wamewasili nchini. Kwa hiyo baada ya kuwasili nchini, tunaamini kwamba na wao kesho panapo majaliwa basi watakuwa moja kwa moja wamejiunga na wenzao kambini tayari kuendelea na maandalizi ya msimu mpya. Kwa hiyo ndo hali ya kambi. Vijana leo asubuhi hii ninapozungumza na wewe saa 3 hii, saa 4 hii wanaendelea kumaliza mazoezi ya asubuhi ambayo walianza saa 2 kamili, na alafu wanakwenda kupata staftahi na mapumziko ya mchana, na baadaye jioni wanaendelea. Kazi ni moja tu, dozi ya asubuhi na jioni mpaka kieleweke, mambo yakae vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo jioni kutakuwa na mazoezi mengine na tunasubiri program, kuona program ya mwalimu inakwendaje kuhusiana na swala la maandalizi ya timu. Lakini maandalizi ya timu haya unajua yanakwenda sanjari na wao kujiandaa na tamasha la wiki ya mwananchi kwa ajili ya kufanya ile display ya wachezaji, lakini na sisi kama management na uongozi wa klabu ya Yanga tunajipanga kuelekea kwenye wiki kubwa Tanzania hii, wiki ya mwananchi, wiki ambayo wana Yanga wote nchi nzima tunashiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii, kujitolea kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii yetu, kujitahidi kutatua changamoto za hapa na pale ambazo zipo kwenye jamii yetu. Kubwa ni sehemu ya kurejesha kile ambacho tumekuwa tukipata sisi kama wanayanga binafsi, lakini pia Yanga kama klabu kwa jamii yetu. Lakini pia tunakuwa na tamasha kubwa ambalo ndio kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kwa mwaka huu ni tarehe 9 mwezi huo unaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, tunakuwa na burudani kubwa, burudani ya wasanii wa muziki, lakini burudani ya mpira kutoka kwenye timu zetu zote za vijana wa miaka 20, chini ya miaka 20, timu ya wanawake na timu ya wakubwa.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa hiyo kuelekea kwenye wiki ya mwananchi tutaanza kutangaza matukio yanayoambatana na hiyo kwamba sasa tutacheza na nani, uzinduzi utakuwa wapi.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Nadhani kuanzia wiki hii mwishoni, hapo kuanzia kesho kesho tutaanza kusema uzinduzi utakuwa wapi, utakuwaje na nini, na mpaka kilele chenyewe tunapofika, nani atakuwa mgeni rasmi, timu gani itakuja kucheza na sisi, nani mwanamuziki atakuja kuburudisha. Kwa hiyo vitu vyote vitaenda kuwekwa sawa katika wiki hii ambayo tunaelekea kwenye wiki ya uzinduzi. Umenigusia swala la mkataba kama ambavyo tumetoa kwenye peji rasmi ya klabu kwamba tunakwenda kuandika mkataba wa kihistoria kwa klabu yetu ya Yanga ambao haujawahi kutokea kwa maana ya udhamini. Ukiachilia mbali ule mkataba wa haki ya maudhui, lakini huu sasa ni mkataba wa udhamini wa mdhamini wa klabu, haujawahi kutokea. Tunakwenda kusaini na mdhamini wetu ambaye tutamtangaza katika nadhani siku mbili tatu hizi zinazokuja, kati ya tarehe 27, 28, 29 tutatangaza jambo hapo na mdhamini wetu mkuu. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu muda useme, basi wanayanga watapata taarifa zote kwa uhakika zaidi kutoka kwenye klabu yao ya Yanga, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yale ambayo tumekuwa tukiyapanga basi na yeye amekuwa anatujalia kwa kubwa na baraka zake yanakwenda.
Ya, Hassan Bumbuli, umesikika kwa uzuri sana na umewataja wachezaji wa kigeni, lakini hivi karibuni katika mkutano na waandishi wa habari uligusia swala la Yacouba Songne kwamba mpo katika mazungumzo naye kuangalia pia na hali yake yeye, vipi mustakabali wake, pengine hili utakuwa na wasaa mzuri wa kulizungumza sasa ama tukupe nafasi zaidi?
Kama ilivyo, kwa sababu pale tulizungumza pia masuala ya mkataba wa kocha na kocha wa viungo, tulisema kwamba tupo katika mazungumzo nao na yatakapokuwa yamekamilika yasema kwa utimilifu wake, basi tutakuja mbele ya waandishi wa habari na tutayazungumza, sababu hata kocha mmeona na tuliwaambia wazi kwamba kocha alikuwa hajasaini mkataba, lakini mazungumzo yalikuwepo kwamba kitu cha kwanza amethibitisha kwamba anaendelea kuwepo Young Africans. Kwa hiyo lilikuwa ni kubwa zaidi. Mwingine alikuwa ni kufuata utaratibu. Kwa hiyo kama unaona kocha amekuja, mengine yanaendelea. Litakapokuwa limefika nzuri tutalisema jamani, na kocha haya haya katika sehemu hizi kwa miaka 20 ijayo labda, au 15 au 10 au miwili. Kwa hiyo swala la Yacouba pia iko katika mchakato huo, litakapokuwa limekamilika kati ya sisi na yeye tutalizungumza. Na unajua swala la Yacouba ni la Yacouba na klabu ya Yanga, ni la uaminifu kati ya yeye na sisi, ni swala ambalo ni la uungwana, ni la undugu kati ya yeye na klabu ya Yanga, kwa jinsi alivyokuja, kwa jinsi alivyoisaidia timu, sababu yeye mkataba wake kama mnavyofahamu umemalizika. Kwa hiyo swala lake linakuwa taken care kama kijana wetu, kuzungumza naye kama mtu wetu kulingana na jinsi yale yaliyompita, ameugua ameumwa kwa muda mrefu, hajakaa sawa, mkataba wake umekwisha, tunaliwekaje hili na vitu kama hivyo.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Kwa hiyo inabidi liendewe kwa uzuri zaidi ili kuonyesha ile uungwana, kwa sababu mpira unasema ni mchezo wa uungwana.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kwa hiyo kuonyesha uungwana wetu sisi kama Young Africans, lakini na pia na yeye mchezaji aonyeshe uungwana wake kama mchezaji kwa mpira, tukubaliane kama watu wawili ambao tumeishi katika kipindi kilichokuwa na mkataba kwa uzuri zaidi kwa kipindi hicho cha miaka 2.
To the next video. See you.
Kwa hiyo itakapokuwa tayari, ndugu yangu, tutaliweka sawa na waandishi wa habari mtajua, na nyinyi mtawahabarisha wasikilizaji kwa maana ya umma waweze kufahamu nini kinaendelea.
Asante sana Hassan Bumbuli kuungana nasi na nikutakie kazi njema.
Asante sana, nyinyi niwatakie kazi njema.
Asante sana.
Sawa, amemaliza namna hiyo. George Mangele, umesikia eh? Uzuri kwamba leo amepata nafasi ya kutolea ufafanuzi kwa ukubwa kuhusiana na Yakub Sonye.
Ya, nafikiri maamuzi ya mchezaji kubaki au kuondoka klabuni huwa yanabaki kwa benchi la ufundi na utawala. Kwa wote lazima wanazungumza, kocha unahitaji nini na utawala wanaangalia nini. Kwa hiyo tunaongea masuala ya budget, tunaongea masuala ya matumizi ya mchezaji uwanjani. Kwa hivyo vitu vyote vinaingia kwa pamoja. Kocha atakwambia matumizi ya mchezaji uwanjani na klabu itakuja itakwambia kuhusu budget. Kwa hiyo wote wakiongea lugha moja, mchezaji ndo anaweza kaondoka au akabaki klabuni.
Haya. Tutakuja kusikia pia kutoka kwako japo kwa ufupi, lakini kwa sasa tuende hapa.